Bahari. Tunaarifiwa kuwa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro linamshikilia Bwana Musa Maneno, mkazi wa Melela Mlandizi, wilaya ya Mvomero, kwa tuhuma ya kukutwa na mafuta yenye vinasaba vya mlipuko lita zaidi ya 3000. Taarifa zaidi na Rajabu Mukiwa.
Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Sakap Alex Mkama amesema mtuhumiwa huyo amekamatwa Disemba 29 mwaka huu majira ya jioni eneo la Mangae tarafa ya Mlali akiwa na mafuta aina ya petroli na dizeli yakiwa yamehifadhiwa kwenye mapipa 10 sawa na lita 2000 pamoja na madumu 93 ya petroli ujazo wa lita 20 kila moja yanayokadiriwa kuwa lita 1860 yakiwa ndani ya gari aina ya Noah yenye namba za usajili T 897 CUT kwa lengo la kufanya biashara ya kuuza mafuta bila ya kuwa na leseni.
Kwa uchunguzi umebaini kuwa mtuhumiwa anatumia mbinu ya kuongea na madereva wanaosafirisha mafuta na yale magari ya mizigo na kula nao njama na kuiba mafuta kisha kuyahifadhi ndani ya nyumba kwa ajili ya kufanya biashara ya kuuza mafuta hayo bila kuwa na leseni. Kwa hiyo ni msako ambao umejielekeza maalum kuzuia, tumekuwa na matukio ya moto yanayotokana na wale wauza mafuta. Kwa hiyo tunafuatilia, tumekuta tukio hili kwake anauza mafuta haya ambayo kimsingi ni hatarishi na ni eneo ambalo halijaruhusiwa kufanya hiyo shughuli.
Aidha, Sakap Mkama amesema jeshi hilo limewakamata watu wawili ambao wanatuhumiwa kufanya utapeli kwa njia ya mtandao maarufu kama halohalo ambao wamekamatwa katika wilaya ya Kilombero.
Tumefanikiwa kuwakamata watu wawili wakiwa na laini mbalimbali za simu ambazo wanazitumia kufanya utapeli. Laini hizo za simu zimesajiliwa kwa majina tofauti tofauti, tofauti na yale ya kwao ambayo wanayo, na wamekuwa wakiyatumia kutuma ujumbe mbalimbali kwa wananchi kwa minajili ya kuomba kiasi cha pesa kwa njia ya ulaghai. Wamekamatwa usiku wa kuamkia leo tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka huu katika mtaa wa Kihonjo, kata na tarafa ya Ifakara, wilaya ya Kilombero, baada ya kuwekewa mtego na makachero wa polisi wakiwa wamejiandaa kuwatapeli, lakini baadaye wakaangukia kwenye mikono hiyo ya askari polisi.
Katika hatua nyingine, kamanda huyo wa jeshi la polisi mkoa wa Morogoro ameelezea mafanikio ya ukamataji na upelelezi yaliyofanywa na jeshi hilo la polisi mkoani hapa.
Jeshi la Polisi mkoa wa Morogoro, kutokana na umahiri wa ukamataji na upelelezi, imepata mafanikio makubwa katika kesi zilizofikishwa mahakamani kama ifuatavyo. Mahakama ya wilaya ya Kilombero imemhukumu miaka 30 jela mmoja aitwaye Dito Mwakagubi miaka 30. Huyu ni mkulima na mkazi wa Itonga Mgeta kwa kosa la kubaka. Hili kosa alilitenda Mei 28, 2024 saa 9 alasiri katika kitongoji cha Itongoa, kata ya tarafa ya Mgeta, wilaya ya Kilombero, mkoa wa Morogoro. Huyu alimbaka mtoto mwenye umri wa miaka 12, alikuwa ni mwanafunzi wa darasa la 4, mkazi wa Mgeta, jina lake siwezi kulitaja, kwa kumlaghai na kumpa pesa za kutumia shuleni kisha kumbaka. Kwa hiyo mshtakiwa huyo alikamatwa, kesi yake imeendeshwa na mahakama ya wilaya ya Kilombero imeweza kumhukumu kifungo hicho cha miaka 28 na iliendeshwa mbele ya Mheshimiwa Bestina Sani.